Afrika.
Habari Mtanzania mwenzangu, kipindi hewani ni Jumlisha 255 Kwanza, na mimi ni binti mzalendo Lilian Sechelela Madeje. Ndani ya Jumlisha 255 Kwanza tunaongelea mambo tofauti kuanzia utawala bora, democracy na maendeleo, lakini tunaongelea zaidi na zaidi tunaangalia kwenye mambo ya utawala bora. Kwa nini utawala bora? Ni kwa sababu utawala bora unaleta maendeleo ya nchi. Na Jumlisha 255 Kwanza imeletwa kwako na Tanzania Bora Initiative ikishirikiana na Clouds. Karibuni. Karibuni tuelimishane, karibuni tufahamishane, karibuni tujenge Tanzania bora tunayoitaka. Wiki iliyopita hatukuwa hewani ni kwa sababu kulikuwa ni siku ya muhimu sana ndani ya Tanzania. Oktoba 25, kila mtu alikuwa ameenda kwenda kupiga kura, kumpigia kura viongozi wetu kwa ajili ya 2015 2020. Na huu mchakato mzima tumeweza mpaka Alhamisi tarehe 29 tumeweza kupata Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli ambapo alitangazwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania 2015 2020, na aliweza kupata asilimia ya kura 58.8. Sintofahamu tofauti zimeweza kutanda juu ya mchakato mzima wa uchaguzi 2015 ndani ya Tanzania. Naweza tukaangalia kuanzia kwenye majibu kufutwa Zanzibar na Tume ya Uchaguzi Zanzibar. Kambi ya Chadema iliwekwa kizuizini kidogo, na hata hivi karibuni tumeweza kuangalia kwamba mtandao wa haki za binadamu na wenyewe pia waliweka kizuizini, na sababu ambayo iliweza kutolewa ni kwamba kutokana na ukiukaji wa sheria ya matumizi mabaya kimtandao, cybercrime law. Lakini pamoja na mapungufu yote ambayo tunaweza tukaongelea, kitu kimoja ambacho kimeweza kusimama ni amani ya sisi kama Watanzania. Wakati wa uchaguzi tuliongelea kwamba kuwepo Mtanzania kwanza kabla ya uchaguzi na baada ya uchaguzi, na kwa kweli kama Watanzania tumeweza kuonyesha ile ari yetu ya kuwa Watanzania kwanza, kwani tumeweza kuwa mfano sio tu kwa hapa Tanzania, bara la Afrika na hata dunia zima. Tumeweza kuonyesha kwamba baada ya uchaguzi tumeweza kusimama kama Watanzania na tumeweza kuwepo na amani. Lakini swali letu, nimeweza kuongelea sintofahamu ambazo tumeongelea hapo. Swali letu tunataka kuangalia leo hii, tunasema kwamba mada yetu ya leo ni kwamba Tanzania mpya. Tanzania mpya chini ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli inaonekana vipi kwako wewe? Na zaidi ya hapo, hatutaki tu kuongelea kwamba utupe mtazamo ama dira yako, lakini unadhani wewe kama kijana, na tuliweza kuangalia kwamba kwenye asilimia ya vijana ambao tuliojiandikisha ilikuwa ni asilimia 57, na bado tuna ukiangalia kwamba kwa ujumla Tanzania tumeweza kupiga kura kwa asilimia 58.8, na ukiangalia kwenye michakato zaidi ya hapo ni kwamba ukikompea walioenda kupiga kura 2010 na tulioenda kupiga kura 2015, kwa kweli namba imezidi kwenye asilimia 62. Kwa hiyo watu tumejitokeza kwenda kupiga kura. Kwa swali kwako wewe, nalirudia tena, ni kwamba Tanzania mpya chini ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli inaonekana vipi kwako wewe? Na zaidi ya hapo, ikiwa wewe ni mmojawapo kati ya wale vijana ambao tuliojiandikisha asilimia 57, unadhani kwamba unaweza ukaifanikisha vipi Tanzania hii? Unaweza kupata kwenye mitandao ya kijamii tofauti, Facebook unapata kwenye Uchaguzi 2015 TZ, YouTube unatupata kwenye Uchaguzi 2015 TZ. Zaidi ya hapo unaweza ukatupata kwenye Instagram @Uchaguzi2015TZ, Twitter @Uchaguzi2015TZ. Hashtag yetu imebadilika kidogo, tunasema kwamba hashtag Tanzania bora. Tanzania unayotaka wewe, Tanzania unayotaka mimi. Tukae hapa hapa sasa hivi, tunaenda kwenye break kidogo, na tukirudi kama kawaida, pamoja nami siko mwenyewe, nitakuwepo na wachangia mada tofauti na kuweza kuangalia mchakato mzima kuanzia kama nilivyosema, kabla ya kwenda kupiga kura, baada ya kupiga kura, na sasa hivi tunasimama vipi kama Watanzania kwenda mbele. Hapa hapa Jumlisha 255 Kwanza.
Afrika.
Kipindi hewani ni jumlisha 255 Kwanza, na mada ya leo tunaongelea ni kwamba Tanzania mpya, Tanzania tunataka baada ya uchaguzi inakuwaje? Niko kama kawaida, siko mwenyewe kwenye studio, niko na Simba Mwinyi, ni mratibu wa kitaifa wa mpango wa amani UNESCO, United Nations Organization for Education, Science and Culture. Karibu sana Mr. Simba. Raymond Mshana, balozi wa vijana Jumuiya ya Afrika Mashariki, East African Community. Karibu sana Raymond. Tuna Dr. Vicensia Shule alikuwa nasi wiki moja kabla ya kuenda kupiga kura. Ni mchambuzi ambaye anatoka afisa habari wa CEMOT, waangalizi wa uchaguzi, Coalition of Election Monitoring and Observation in Tanzania. Karibu sana Dr. Vicensia na hongera kwa kazi kubwa ambayo umefanya. Na Dickson Kamala, yeye ni balozi wa Global Peace Tanzania. Nimeanza na swali, nimetupia swali wazalendo wenzangu kupitia mitandao ya kijamii na tunasubiria majibu yenu. Lakini swali la kwanza naweza kuuliza kwamba Tanzania mpya chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, kwako wewe ningependa kupata mtazamo mmoja baada ya mwingine. Kwako wewe Simba inaonekana vipi? Raymond, Dr. Vicensia, Dickson, karibu Simba.
Sawa. Mimi kwa upande wangu Tanzania kwa kupitia Mheshimiwa John Pombe Magufuli ni ile ambayo tutafikia kwenye uchumi wa kati. Na hivi tutafikia kwa kufikisha kila mtu ahakikishe kwamba anatimiza wajibu wake, kwa mantiki ya kwamba tuwe tunashirikiana katika nyanja zote, kwa maana kwa uchumi, kijamii na kisiasa, ili tusiache mtu nyuma, kwa sababu maendeleo ni ya kila mmoja. Kwa hiyo kama wote tutajumuika katika kufuata gurudumu la uchumi saizi ya kati, ina maana tunaweza kufanikisha kile ambacho tunakitaka. Yeah.
Okay. Raymond.
Kwa upande wangu Tanzania tunaitaka chini ya uongozi wa Rais mteule John Pombe Magufuli ni Tanzania ambayo kama yeye alivyotuambia kipindi cha kampeni zake kwamba chini ya mfumo wa viwanda uchumi kupanuka, ambaye ndio ilikuwa sera kubwa na ajenda kubwa iliyochukuliwa na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tuna imani sisi vijana kwamba chini ya mfumo huu mpya wa viwanda vijana watapata ajira, soko la ajira litapanuka, na tunaliangalia pia katika mfumo ule wa Jumuiya ya Afrika Mashariki tunapoelekea kwamba viwanda vikikuzwa ndani ya nchi yetu, basi vijana wengi waliopo vyuoni, walioko kwenye taasisi mbalimbali wakimaliza, basi wanaweza wakapata ajira na kuweza kujiendeleza na vile vile kuchangia katika taifa lao la Tanzania.
Okay. Asante sana Raymond kwa hayo mawazo yako. Dr. Vicensia.
Nadhani sasa hivi imefika wakati ambao wanawake walisubiri kwa muda mrefu. Kama unavyofahamu, tangu vyama vingi tunaanza Tanzania, wanawake walikuwa na ajenda yao ambayo mojawapo ilikuwa ni 50 kwa 50. Na sasa tumekwenda zaidi, tunasema beyond numbers. Sio tu 50 kwa 50, lakini zile tarakimu zilete maana zaidi katika maisha ya wanawake Tanzania. Naamini kwamba kwa sasa hivi ni kwamba tayari chama kilichoingia madarakani kimeanza moja kwa moja na 50 kwa 50 katika ile ngazi ya juu. Na ni kitu ambacho lazima tuseme kwamba kama wanawake, sio kwamba tunashukuru kwa sababu sio kwamba tunashukuru, tunadhani kwamba ni haki yetu ambayo ilikuwa imevutwa nyuma kwa miaka mingi.
Tushukuru kwamba tunaweza. Yeah.
Na sasa ni utekelezaji umeanza, na nadhani kwamba huko tunakoenda katika maamuzi na hasa katika swala zima la umiliki wa uchumi litakita katika kuwapatia wanawake fursa wanayostahili ambayo labda walinyimwa au walizuiliwa kwa miaka mingi iliyopita. Kwa nadhani ni kutekeleza ile ajenda ya wanawake ambayo ilikuwa wazi kabisa kwamba sasa ni usawa kwenda mbele.
Dr. Vicensia, kabla sijaja kwako Dickson, umeongelea kwamba kuanzia ngazi za juu kwa mwaka huu kwa kweli wanawake tunaweza, na ni kwamba imefikia kwamba sasa tunapewa ile platform ya kuweza kuonyesha uwezo wetu. Lakini mawazo yako wewe kuangalia 2015 na 2010 wabunge labda na madiwani wanawake ambao wameweza kuchaguliwa, una mawazo gani kuhusu hiyo? Unaona kwamba tumefanya vizuri zaidi?
Kwa bahati mbaya katika ngazi ya ubunge na udiwani hatukufanya vizuri kabisa, kwa sababu ukiangalia mwaka 2010 wabunge waliokuwa wanagombea ilikuwa 18%.
Okay.
Kwa mwaka huu ni 19%. Kwa hiyo tumeongeza 1% tu.
Ya wanawake.
Kwa ubunge ni 6.2%, imeshuka sana sana sana. Kwa hiyo unaona kwamba Hili ni jukumu la vyama sasa, kwa sababu mlango wa kugombea kwenye udiwani na ubunge unafunguliwa ndani ya vyama. Kwa hiyo hizi tarakimu zinatuambia kwamba mfumo dume umejikita ndani ya vyama vya siasa na hakuna chama kitaweza kusimama kikasema kwamba kweli kwa nia ya dhati kilikuwa tayari kuwawapa wanawake fursa sawa na wengine. Huenda kwa Chama cha Mapinduzi walisoma nyakati wakagundua kwamba hakuna njia yoyote wanaweza kutoboa zaidi ya hiyo.
Kwa asilimia umesema 6.2 ya wanawake
Ndio walikuwa wagombea ubunge, udiwani, samahani, ndio, na ambao walikuwa ni 699 tu kati ya madiwani ambao walikuwa takriban 10,000.
wagombea ubunge, udiwani, sawa. Okay. Dickson, Tanzania mpya kwako inaonekana vipi?
Yeah, ya, Tanzania mpya. Ninachokisemea mimi kwa sababu nimezaliwa Tanzania, nimeishi hapa Tanzania, kuna vitu ambavyo nimeviona. Sasa ukiitizama Tanzania sasa hivi ipime kwa uzalishaji wake ni upi. Kwa mfano, bajeti iliyopita tumeona tunatumia trilioni 22, lakini serikali ina uwezo wa kukusanya trilioni 13. Sera ya Tanzania ambayo tunaitumia sasa hivi katika uwekezaji inaelekeza moja kwa moja mazingira ni yapi katika uwekezaji, hasa kwenye viwanda. Sasa tukirudi mfumo wa uwekezaji kwenye nchi, maana yake inaonyesha kwamba serikali sio mfanyabiashara tena. Anayekuja ndani ya nchi anayekuja maana yake ni mwekezaji. So kuna tatizo ambalo lilikuwepo hapa katikati kwamba serikali itajenga viwanda. Serikali sio mfanyabiashara tena. Kwa hiyo anayetengeneza viwanda sasa hivi ni nani? Ni mwekezaji. Watengeneze mazingira mazuri ya uwekezaji, yani kuondoa zile kupata kibali cha uwekezaji na nini, vile waondoe.
Vizingiti.
Alafu kitu kingine ambacho tunakiangalia kwa sasa hivi, kwa mfano tuna mpango wa maendeleo wa mwaka wa 2020-2025 wa Tanzania ambao katika vipengele vyake vikuu ni kuhakikisha kuwepo kwa maisha bora moja, namba mbili ni kuhakikisha kwamba kuwepo kwa elimu na watu walioelimika. Lakini namba tatu ni lazima kuwepo kwa mazingira mazuri ya kufanya kazi, kwa mfano kama wafanyakazi, wafanyabiashara na nini, wao na mazingira mazuri. Kwa hiyo katika mimi Tanzania nayoiona naiona kwa kupitia misingi ambayo ilishakuwepo kwenye nchi kama taifa. Kwa mfano kama sasa hivi tuseme tulishaondoka kwenye ujamaa, tumekuja kwenye ubepari, na sasa hivi nataka kuingia kwenye, labda inaweza ikaingia kwenye liberal kwamba wakati mwingine, lakini tunachokiona ni nini kwenye ubepari tulionao, kwamba wachache wanaweza wakamiliki rasilimali za uzalishaji, wachache wanaweza wakawa na nguvu ya kushikilia nguvu za kiuchumi, wachache wanaweza wakawa na nguvu ya kisiasa na wakawa na nguvu ya kiuchumi ndani ya nchi. Sasa tunataka Tanzania inayokuja sasa hivi iwe ni Tanzania ambayo inawaangalia Watanzania wote kwa msingi mmoja, kwamba msingi mmoja wa nini? Kwamba kila mtu ambaye anazalisha na ana haki ya kunufaika na kile anachokizalisha anufaike nacho. Kwa mfano angalia kama sasa hivi tuna sisi kwenye ilani ya vijana ambayo tulizindua, kwa mfano vijana ambao tuliunganika kwa pamoja, tulizungumzia kitu cha hatimiliki, kwamba kila kijana ambaye anazalisha, mwenye ubunifu na mwenye hali yoyote ile ambayo anaitumia kwa ajili ya kuzalisha, anufaike na kile kitu ambacho amekizalisha, jasho lake yani limnufaishe yeye. Kwa sasa hivi ukiangalia in sincere ni kwamba hata wasanii ambao unawaona hapa sasa hivi anaweza akawa na jina kubwa lakini hana kitu mfukoni kwa sababu hatimiliki hana.
Ana kitu.
Kwa hiyo maana yake nguvu tunayohitaji sasa hivi kuiona ni kwamba tunaona ziwepo sera nzuri za uwekezaji ili wawekezaji waje kuwekeza ndani ya nchi. Maana yake ukisema sera nzuri, mojawapo ni lazima uhakikishe kwamba hakuna mianya ya rushwa, uhakikishe kwamba kuna uwajibikaji wa viongozi katika serikali, uhakikishe kwamba wananchi wanakuwa na jukumu la kuhakikisha kwamba wao ni sehemu ya kwanza katika taifa lao, kitu ambacho mpaka sasa hivi tumekosa, kwa sababu ukiangalia katika masuala ya maadili kuna shida kidogo. Ukiangalia katika swala la rushwa, mpaka kwenye kampeni umeona viongozi wakubwa wa nchi wanakiri kwamba rushwa imekuwa ni mzizi mzito. Kwa hiyo katika uwekezaji kwa njia moja au kwa njia nyingine lazima uwepo mkono wa rushwa, na ukishaingia mkono wa rushwa, maana yake wananchi hawawezi kunufaika na kile. Kwa hiyo hauwezi ukategemea kwamba unaweza ukaja na kitu kipya nje ya hichi, lakini kama kiongozi ambaye amepata ridhaa atashughulika na hichi, itasaidia sana.
Sawa sana, asante Dickson. Simba, mimi kama nilivyotambulisha pale mwanzoni, kipindi ni jumlisha 255 kwanza na tumeanza saa 4 mpaka saa 5.
Naam.
Nimeongelea kidogo kwamba sintofahamu ambayo inaendelea sasa hivi Zanzibar, visiwani Zanzibar.
Yeah.
Swali ambalo ningependa kuuliza kwako wewe, labda unadhani kwa kile kinachoendelea Zanzibar, ni nini maoni yako kwa vijana?
Mimi Kama mimi, maoni yangu hasa ni kwanza wafate taratibu ambazo zimetolewa. Na la pili ni kwamba lazima wajue kwamba hatima ya Zanzibar iko mikononi mwao. Yaani swala la wao kuchukua maamuzi yoyote pasi na kuangalia mbele ya Zanzibar watakuwa wanakosea. Kwa hiyo lazima ili waiweke Zanzibar sehemu salama, wahakikishe kwamba kwa namna ya kipekee kabisa wanafuata taratibu ili kile ambacho tunataka kukiona Zanzibar kinaendelea kuwepo, yani kwa maana ya amani kiendelee. Short kama hivyo.
Short kama hivyo.
Yeah.
Tutakurudia.
Yeah.
Dr. Vincent, ningependa sasa hivi utupe picha, utuchoree picha ya kabla ya tulikopo na wewe ile tunavyojitayarisha, tulipokuwa tunafanya elimu ya mpiga kura, na nyie mmekuwepo kiungo kimoja kikubwa sana kwenye kuweza kutuelimisha, kuweza kutujuza sisi wa Tanzania mambo tofauti yaliyokuwa yanaendelea kuhusiana na uchaguzi. Swali ni, mkiwa ni miongoni mwa waangalizi wa mchakato mzima wa uchaguzi, labda unaweza kusema nini tathmini yenu ya kiujumla kuanzia kipindi chote kabla ya ile siku ya uchaguzi na mpaka hivi sasa tulivyopata matokeo, na nadhani kuna majimbo mengine ambayo yanaendelea na mchakato mzima.
Kwa kituo cha uangalizi wa uchaguzi ambacho kilikuwa kinasimamiwa na CEMOD ni kwamba ukiangalia sisi tulianza tangu wakati wa kampeni mpaka siku ya kupiga kura mpaka kutoa matokeo. Kwa hiyo tathmini yetu imejikita katika eneo hilo zaidi. Kiujumla unaweza ukasema kwamba mchakato ulikuwa umeboreka na umeimarika zaidi kulinganisha na miaka mingine. Kwa mfano ukiangalia 94% ya vituo vyote ambavyo ni takriban vituo 6,000 na ambavyo waangalizi wetu walikwenda vilifunguliwa kwa wakati. Ukiangalia pia katika swala zima la vifaa, kulikuwa na mapungufu maeneo, baadhi ya maeneo, lakini katika vituo takriban 5,900 ambavyo waangalizi wetu walikwenda, 90% vifaa vyote vilikuwepo kwa wakati. Tunafahamu kwamba kulikuwa na takriban asilimia kadhaa kulikuwa na upungufu wa vifaa. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwa 100% kwamba vifaa vilikuwa vyote, lakini tukiangalia zaidi ya 90% vifaa vilikuwepo na kazi ilifanyika. Kulikuwa na majina yasionekana, watu ambao wanaamini kwamba majina yao yalitakiwa kuwepo na hayakuwepo, takriban 18% katika vituo 6,500 ambavyo waangalizi wetu walifika, kulikuwa na 18% ya vituo hivyo ambavyo watu walikuwa wanalalamika kwamba majina yao hayakuwepo.
Dr. Visasi, naweza nikauliza hapa swali la kizushi, kwa sababu tukiangalia kwenye ishu ya majina ni kwamba ilikuwa kwamba majina yaliwekwa kwenye vituo na kwamba kama mtu aliyejiandikisha ulipaswa kwenda kuangalia kama jina lako lipo kabla ya. Kwa hiyo hiyo ni watu, hiyo 18% ni wale watu ambao majina yao yalikuwepo kwenye kituo, au ni kwamba sasa yeye alifika ile siku ya kwenda kupiga kura ndo akafika pale na akakuta kwamba jina lake bahati mbaya halipo kwenye daftari la mpiga kura.
Ni ngumu kufahamu asilimia gani ambayo walikwenda wakafahamu majina yao hayapo kabla na ambao walifahamu ile siku ya kupiga kura. Lakini ukiangalia hadi tarehe 22, hizi ni takwimu za mpaka tarehe 22 mwezi wa 10, katika vituo 3,600 ambavyo waangalizi wetu walipita, 55% majina yalikuwa yamebandikwa. Kwa hiyo unaweza kuta kwamba katika kundi ambalo lilikuta majina hayapo ni lile ambalo liko katika yale maeneo ambayo majina yalibandikwa baada ya tarehe 22. Kwa hiyo nachosemea hii inayosemea kwamba 55% ni ya mpaka tarehe 22.
22.
Kwa hiyo nadhani pia kulikuwa na kuchelewa katika kubandika yale majina, ambako inaweza kuwa pia sasa ni sababu ya mtu kwenda kushindwa kufahamu jina lake kama lipo au halipo.
Okay. Kwa hivyo unaendelea na mchanganuo wa
Ndio. Ukiangalia sasa kwa mfano siku ya kupiga kura kulikuwa na swala zima la kuweka mawakala.
Okay.
Kwa ujumla mawakala wengi walikuwepo. Chama cha Mapinduzi chenyewe kiliweza kuweka mawakala kwa 98%. Kwa hiyo katika vituo vyote ambavyo waangalizi wetu walipita walikuta kwa 98% wapo mawakala wa CCM. Kwa Chadema na vyama washirika ilikuwa ni 97%. Vyama vingine ilikuwa ni 70%, na hiyo inaelezeka kwamba vyama vidogo navyo vinakuwa na uwezo mdogo wa kuweka mawakala kwa sababu pia kunakuwa na gharama zake. Na pia kulikuwa na swali ambalo waangalizi wetu walikuwa wanaulizwa iwapo waliona ulinzi, na ulinzi tunazungumzia ni kwamba askari mwenye sare.
Katika vile vituo ambavyo waangalizi wetu walipita, 95% ya vituo kulikuwa na askari mwenye sare. Naona. Na pia tulikuwa tunauliza iwapo kama vituo vina uwezo wa kufikika kwa watu wenye ulemavu na ulemavu wa aina mbalimbali, yani kuweza kutumia vifaa kwa ajili ya kupiga kura ile siku ya kupiga kura. 92% walituambia kwamba vilikuwa vinafikika. Watu wenye ulemavu waliweza kufika na kupiga kura bila matatizo. Kwa hiyo tunabaki na 8% ambayo ni kubwa kiukweli ukiangalia na kundi la watu wenye ulemavu, ambalo nadhani ni vizuri kwenye chaguzi zinazofuata tuhakikishe tunapunguza angalau tufike 98%.
Kundi la, yeah.
Tuseme hizo mbili tumeshindwa, lakini 98% tumeweza kusaidia watu wenye ulemavu waweze kushiriki katika zoezi la kidemokrasia kwa jinsi ambavyo wangependa.
Tumefanikisha.
Kwa hiyo pia tulikuwa na swala la kuuliza, je, watu walioenda kupiga kura walihakikiwa vitambulisho vyao? Waangalizi wetu wanasema 99% kulikuwa na uhakiki wa vitambulisho, kwamba sio kwamba watu walifika tu wakapiga kura bila kuhakikiwa, walihakikiwa kwa 99%. Na pia kulikuwa na swali ambalo tuliuliza baada ile ya matokeo ya kupiga kura saa 10 na kuendelea kubandika sasa matokeo, zoezi la kuhesabu na kubandika matokeo. Kwa hiyo katika vile vituo ambavyo waangalizi wetu walipita, 94% walikuta matokeo ya urais yamebandikwa, yalihesabiwa yakabandikwa.
Yakabandika. Okay.
Kwa ubunge ilikuwa 92% na udiwani ilikuwa 96%. Maana yake ni nini hizi tarakimu? Tarakimu zetu zinatuambia kwamba angalau tunaweza tukasema kwamba mchakato mpaka zoezi la kuhesabu ulikwenda vizuri.
Ulikuwa shwari.
Sasa yaliyotokea baada ya hapo sasa, hilo ni swala jingine ambalo Watanzania sasa wanaweza wakalijadili kwa ujumla wake.
Mpaka hiyo hilo ni swali. Labda umesema kwamba Watanzania tunaweza kujadili kwa uwezo wetu. Raymond, naweza nikapata labda mawazo yako. Wewe ni balozi wa kijana wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Unaweza linganisha vipi uchaguzi huu wa Tanzania na ule wa nchi nyingine ndani ya bara ya Afrika? Na unaweza ukaangalia hii kitu ambacho ongea Dr. Vincent kwamba baada ya uchaguzi kwamba Watanzania tunaweza tukaongelea imekuwa vipi, lakini wewe unaweza ukatoa tu kwa mtazamo wako jinsi Watanzania tumeweza kuwa baada ya uchaguzi, siku ya uchaguzi na hata baada ya uchaguzi, ukiangalia na hata wale mataifa yaliyotuzunguka, tumejiweka vipi?
Mimi nadhani niseme tu kwamba kwanza nimefarijika sana kwenye uchaguzi huu wa mwaka 2015 ukilinganisha na chaguzi zingine zilizopita 2010, 2005 na hata 2000. Uchaguzi wa mwaka huu nimefarijika kwamba turnout ya vijana imekuwa kubwa sana, kwa sababu tulikuwa tuna timu yetu vile vile ya kutoka Jumuiya ya Afrika Mashariki, mabalozi walikuja, walizunguka, wengine kutoka kaskazini, kusini, mashariki na mpaka magharibi. Wameona kwamba kwanza walinipa challenge mimi, wakaniambia sasa wewe Raymond, kila mwaka unahudhuria kuwa mwangalizi wa chaguzi za nchi zingine za Afrika, za ndani ya Afrika. Sasa leo tunakuja kwenu. Sasa tuone kama na vijana kwenu watajitolea au kutoka wengi wakapiga kura, kwa sababu mwaka 2013 tulikuwepo Kenya pale kwenye uchaguzi wao, vijana walijitokeza wengi sana. Sasa Tanzania mwaka huu tukasema lazima tuangalie elimu ya uraia na vijana wameamka vipi kwenye mchakato mzima wa siasa na kuelekea uchaguzi mkuu. Na kusema kweli tarehe 25 vijana walikuwa ndio wa kwanza kwenye mistari na hawakuchoka kusimama kwenye mistari ile ambayo kuna baadhi ya vituo ilikuwa ni mirefu sana, alafu utaratibu ulikuwa unaenda kidogo kidogo sana. Lakini mimi nilikuwepo hapa kituo cha Mikocheni, nikaona vijana wengi sana wamejitokeza pale, mpaka kuna baadhi ya waangalizi walikuja akasema hii namba inatisha sana, mbona vijana safari hii imeamua kweli? Nikasema watu wameamka, wanajua, kwa hiyo na imeenda kwa amani. Kikubwa kwamba uchaguzi unaona kwamba vijana wameshiriki, na toka kwenye kampeni wameshiriki. Tulikuwa baadhi ya kampeni za wagombea tunaona vijana wako wengi wameshiriki, kupiga kura wameshiriki na kusubiria matokeo. Na matokeo yamekuja, na kama tunavyoona tumepata rais mteule, tumepata wabunge wateule, madiwani, na asilimia kubwa watu wameyapokea matokeo. Of course kuna hitilafu za hapa na pale, kuna sintofahamu ya hapa na pale, lakini kwa asilimia kubwa nchi imekuwa kwenye utulivu, na toka matokeo ya urais yatangazwe Nimeanza kupokea hata simu kwa vijana wengine kutoka nchi zingine wanaopongeza Ethiopia, Zambia, wanapongeza sema Tanzania tunawafuatilia.
Oh,
Sasa tuko kimya kitu tunawafuatilia.
kuna misemo tofauti ambayo inatokea kwenye Twitter, nadhani ni Twitter ama Instagram. Kuna comment moja inasema kwamba Tanzania nyie kwani ni Waafrika, yani inaonekana nyie yani kwamba no, you are an African, kwamba yani ukiangalia chaguzi tofauti ambazo zinatokea ndani ya bara ya Afrika kuna kuwaga kuna shuruba, yani nakupo shida, yani inakupo baada ya chaguzi inakuwa ni shida, lakini kwamba sisi tumekuwa tofauti, na kwa kweli nadhani ni kitu cha kujivunia kama
Ndio akasema, are you really humans? Are you Africans? Okay. Yeah, ndio.
Sana sana sana.
Watanzania. Tumeweka ile kitu tunasema Tanzania kwanza. Kuna kitu Raymond mwakizungumzia na nataka kukishusha kwa Dickson. Amesema kwamba vijana tumejitokeza kwa mwamko mkubwa sana kwa mwaka huu. Kuanzia wakati wa uchaguzi kwenye kushiriki kwenye uchaguzi kwenye mchakato ya kampeni, siku ya uchaguzi, hata ukiangalia election monitors na Dr.
Kampeni.
Vincent utashuhudia hii kwamba vijana wengi kati ya hao ambao wako na feed information kwa SEMOT ni vijana, hata wale ambao wanafanya kazi ni vijana. Kwa yani kwa ukubwa wote ni vijana ambao tumeweza kuichukua na kuhandle hiki kitu kizima. Lakini sasa hivi kuna vijana wanasema kwamba inasemekana kuna vijana ambao wanasema kwamba ilikuwa ni mara yao ya kwanza kupiga kura, lakini kwamba wamekata tamaa. Mimi sidhani kama ni kweli, lakini kwamba wamekata tamaa na kusema kwamba hawatopiga tena kura kwa sababu sauti zao hazijasikika. Unadhani kwa nini vijana wanaona hivi kwamba sehemu ya maamuzi yao, kwa nini unadhani kwamba imekuwa ni sehemu ya maamuzi yao kwamba sauti yao haijasikika, na labda ungependa kuwashauri nini?
Ukianza kwanza, tulivyokuwa tunafanya ile mchakato wa kwanza wa kuhamasisha vijana kujiandikisha, tulifanya ile kazi, vijana wengi wakajiandikisha mpaka inakaribia mwishoni, kwa sababu nakumbuka karibia kabla ya uchaguzi nilikuwa mmoja wa vijana kutoka mkoa wa Dar es Salaam ambaye niliwakilisha vijana ambao walikuwa ni viongozi 25 ambao walikaa na tume kuzungumzia swala la uchaguzi, na tukaweka mbele vipaumbele vyetu kwamba bwana, mkitaka uchaguzi wa huru na haki na vijana washiriki, lazima kuwepo 1, 2, 3, 4, na tukakubaliana na watu wa tume. Sasa baada ya hapo kilichotokea ni kwamba kuna vijana wa vyuo vikuu tuliwapigia kelele kwamba lazima na wao wapate haki kama Watanzania. Tume wakasema wao hawahusiani kwa lolote lile na TCU. Lakini tukaambia kwamba hili swala limetokea mwaka 2010 na linajirudia mwaka 2015. Lakini wakasema sisi kwenye hili hatuna nani.
Kwa hapo unaongelea kwamba ule ilichotokea kwamba shule zilikuwa zimefungwa, watu vijana wanafunzi walijiandikisha wakati wako mashuleni, vyuoni, na kwamba wakati wa uchaguzi watu walikopo shule zimefungwa.
Sasa yeah. Wakati wa uchaguzi wakasema vyuo vitafunguliwa mwezi wa 11.
Aha.
Na uchaguzi wa mwaka 2010 ilikuwa ni hivyo hivyo. Sasa tukajiuliza hapa kwamba hawa vijana ambao wamejiandikisha vyuoni, na ukiangalia vijana ambao wako Tanzania nzima, vijana ambao wako vyuoni ni wengi, sasa mkoa wa Dar es Salaam una vyuo vingi sana, na wale vijana wako mikoani, maana yake hao moja kwa moja wakupata nafasi ya kushiriki. Lakini kuna wengine kwa mfano ambao walikuwepo vyuoni kabla zoezi la kujiandikisha lijafika mkoa wa Dar es Salaam, hapa katikati tume ilichelewa kwenye mikoa ya Pwani, kwa hiyo wakajikuta wiki mbili kabla ya vyuo kufungwa, hawa vijana wamefanyeje? Wameondoka, vyuo vimefungwa, alafu wiki mbili kabla zoezi ya kufika hapa wengine walikuwa wamefanyeje? Wameondoka, wameenda nyumbani, na wao wakakosa fursa pia. Kwa hiyo kama sisi watu ambao tulikuwa tunahamasisha sana vijana kujiandikisha, tukaona kwamba mojawapo ya hilo la kupigania lilikuwa ni hilo kwamba vijana lazima washiriki. Kwa hiyo hata hii 57% ambayo tumeiona kwamba ya vijana ambao walisema kwamba wamejiandikisha, lakini mimi nilitegemea sana kuona turnout ya vijana, kwa sababu hawa ndio watu ambao wameshikilia nchi, kwa sababu kesho ya Tanzania inatokana na watu ambao tuko nao leo hii.
Ni sisi.
Na ukitaka uwe na kizazi bora, uwe na taifa bora, uwe na maendeleo bora, lazima uhakikishe kwamba huyu kijana anayekuwa unamfundisha misingi ya kufahamu kwamba yeye ni kijana na anaweza akalitumikiaje taifa kwa uzalendo. Kwa hiyo niende
Kwa Dickson, unadhani kwamba ni kwa nini kwa moja hapo ni kwamba hii imetokea mchanganuo kwamba shuleni na nini, lakini labda sababu gani nyingine unaweza ukadhani kwamba vijana wakadhani kwamba sauti yao haijasikika kwa wale ambao walipiga kura?
yeah. So, ndo niko kuwa naelekea kwa sasa, nilianza huku ili niweke mambo mazuri nielekee huko sasa.
Unatengeneza uwanja, nimekuona, nimekusoma.
Natengeneza uwanja. Kwa hiyo sasa kwa vijana ambao sasa hivi sasa Kwamba wamekata tamaa. Unajua kuna vitu ambavyo tulikuwa tunavitegemea. Kuna vitu ambavyo tulikuwa tunavitegemea. Ukiangalia katika historia, tumekuwa na historia ya kwamba vilishakuwepo vyama vya siasa mbalimbali, vikaja, vikazaliwa, vikafa, vikazaliwa, vikafa. Kwa hiyo nadhani sasa wakati huu vijana wengi walikuwa wanategemea kwamba wataona mabadiliko. Sasa nisijui yalikuwa ni mabadiliko yapi, lakini wanasema kwamba yataonekana nini mabadiliko. Sasa kwa sababu unajua, kwa mfano ukiwa mtaani watu wamechoka. Yaani ukiwa kwa mtaani, kwa mfano mimi nimemaliza chuo, niko mtaani kule, ninaishi na vijana wenzangu ambao wamemaliza vyuo na walikuwa na akili nzuri, wana uwezo mzuri, lakini wana maisha wanayoyaishi huwezi ukathamini kama ni maisha ya mtu ambaye amemaliza chuo kikuu. Lakini ukichukulia na hilo, nenda mtaani uangalie, kwa mfano mzazi ana mtoto amemsomesha huyu amefika chuo kikuu, ana wadogo zake watatu wako nyuma yake wanasubiria kuingia shule. Akiona na wewe uliyemaliza chuo kikuu narudi nyumbani kukaa, apati morali ya kumpeleka mdogo wako chuo. Kwa hiyo
Dickson, subiri hapo hapo. Nimemsikia Simba hapa anasema kuna kitu umesema unataka kuongezea kidogo kwenye hilo.
Nitaka niongee hivi. Kiukweli unasema vijana waliopiga kura hawana tena matumaini ya kupiga tena kura. Mimi nafikiri okay.
Wachache, sio wote.
Okay. Lakini mimi nasema hatukujiandaa, hao vijana hawakujiandaa. Kwa sababu lazima tujiandae kisaikolojia kwamba na tuijue democracy jinsi ilivyo.
Yeah.
Democracy ina mawili, kupata au kukosa matarajio yako.
Kwanza
Lakini kama tungeyajua haya mapema, ungekuwa una tayari akili yako imeshakuseti kwamba naenda kufanya maamuzi haya. Ukisema sauti yako haijasikika, kuna vijana wengine wamesema sauti zao zimesikika. Hao nao tunaweka kwenye group gani?
Na ni kweli, kwa sababu mashindano yoyote unayoingia
Yeah.
lazima awepo.
kuna mshindi na ambaye anashinda.
Mimi nadhani. Yeah, na hili lazima tuongee. Mimi nadhani kitu ambacho tumekosa zaidi katika uchaguzi huu ni vijana kutokuwa na elimu ya uraia na democracy. Kwa sababu wimbi kubwa la mashabiki walikuwa ni vijana. Ukimuuliza kwa nini unashabikia, sababu ya msingi hana. Tukubali tukatae. Na tunapoongea ukweli ndio tunaweza kufikia malengo.
Ndio.
Sawa. Kwa hiyo mimi nasema kweli wengine wanasema matumaini hawajafikia, lakini nina uhakika kuna wengine wanafurahi. Mheshimiwa amezungumzia kuhusiana na viwanda hapa, ajira, jambo jema kwa kijana.
Ajira.
Ni vitu ambavyo sisi tukiviona kama vijana vitatupa sisi fursa ya kuweza kusogea mbele. Kwa hiyo hayo nilisema siwezi kunyamaza, lazima niagusie. Nashukuru sana.
Anachokisema kwa mfano kwenye nani kwenye mchezo huwa kuna kushinda na kushindwa.
Kushindwa na
Na sasa unaona kwa mfano kushindwa lazima kuwe na sababu. Yaani kushinda na kushindwa, lakini kushindwa kunakuwa na sababu.
kushindwa na kushindwa lazima kuwe na sababu.
Sababu hiyo ikiwa ni ya msingi na inaelezeka na inafahamika, well and good, mchezo unakuwa vizuri. Lakini sababu ikiwa na walakini, hapo ndo kunaanziaga na tatizo. Sasa
Sawa Dickson, basi kwa hapo utaanzisha nyimbo. Kwa hapa tunaelekea kwenda kwenye break yetu, break kidogo, maana naona mambo yameanza kuwa moto moto hapa.
Yeah.
Na ndicho tunachokifanya hapa kwenye Jumlisha 255 Kwanza. Unaweza ukatupata kwenye mitandao ya kijamii kwenye Uchaguzi 2015 TZ, YouTube pamoja na Facebook @Uchaguzi2015TZ, Twitter na Instagram. Hashtag yetu ni Tanzania Bora. Sasa hivi tunaenda kwenye break kidogo na tutarudi naye. Kaa hapo hapo.